Ninazo taarifa za mradi huu. Ninazo taarifa za mradi huu. Na kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, mradi huu umesimama tangu mwaka 2016. Na mradi huu ulitakiwa umalizike mwaka 2018. Leo umeshasimama sasa ni zaidi ya miaka 8 umesimama. Kwa taarifa sahihi nilizonazo, mkandarasi akatangazwa kwamba amefilisika kule kwao, wa kutoka Italia. Mahakama ya kule ikaelekeza mkandarasi yule ailipe Tanzania kwa sababu amecheleweshea mradi. Lakini nimeelekeza siku karibu 5 nikisema mkandarasi pamoja na sekta waje hapa kwenye eneo la tukio, kwenye eneo la mradi ambao umekwama kwa muda mrefu, unatia aibu nchi yetu. Hajataka wakandarasi wazawa waendelee na mradi. Hajataka kuipa nchi kutafuta mkandarasi atakayeweza kuendelea na mradi huu. Hajataka kutoa fursa kwa Watanzania wanufaike na mradi huu. Amefilisika, ameng'ang'ania mradi, amesitisha mradi bila ridhaa ya serikali. Ameambiwa arudishe fidia, hajarudisha. Anadilidali, anadilidali, anadilidali. Na nikaelekeza na kuja kwenye ziara, amepewa taarifa. Ninazo taarifa, akasema aandikiwe barua, akaandikiwa barua. Na leo hii hajaja. Hii ni dharau kwa nchi yetu. Hii ni dharau kwa Waafrika. Huku ni kuwahujumu vijana wa Kitanzania ambao wangepata kazi hapa. Huku ni kuhujumu uchumi wetu. Sasa kamishina wa uhamiaji, kamata pasipoti yake asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Naelekeza kamishina wa uhamiaji, kamata pasipoti yake asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Hii ni hujuma ya wazi wazi. Hii ni dharau ya wazi wazi anaifanyia nchi yetu. Tumemwajiri, tunamlipa, amepewa fedha, amepewa kazi, anajiamulia kama aendelee na kazi ama asiendelee. Huyu ni mhalifu, akamatwe na asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Kamishina wa uhamiaji IGP, huyu mtu asakwe popote alipo, akamatwe na nipate taarifa zake. Mtu wa ajabu kabisa, ananichafulia nyumbani. Manyoni oye! Na naelekeza na wale washirika wetu tunaoshirikiana kwenye mradi huu, ndani ya mwezi huu jambo hili liwe limeisha, watuambie wanaendelea ama hawaendelei. Mradi huu ulikuwa unasimamiwa na Wizara ya Fedha, naelekeza kuanzia leo uhamie Wizara ya Ujenzi. Na hawa kama wataendelea, wataendelea Wizara ya Ujenzi ikiwa inasimamia. Tutajenga. Na huu ndio mwanzo, tuanze kuwaamini wakandarasi wazawa. Hawa watu hawa wanaoleta leta dharau. Kuna wengine wakitoka huko, kwa sababu zamani nchi za Afrika ziliwahi kutawaliwa, wanadhani wanaenda kwenye makoloni yao. Kila nchi, kila eneo Mungu aliumba akawapa watu wake. Afrika ni yetu, Tanzania ni yetu. Wakija hapa tumewapa kazi, lazima wasikilize maelekezo ya nchi yetu tunakotaka. Na huyu ndio itakuwa somo, akamatwe Na AG atafute, atafute, atafute kama hii hujuma yote hii aliyotuchelewesha miaka yote hii, na alitakiwa alipe fidia nchi yetu hajalipa, kama haangukii kwenye hatia yeyote ya kuhujumu wa Tanzania na kuhujumu maisha ya Watanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni ujumbe mkubwa sana kwa Watanzania walio wengi, hasa sisi watumishi wa umma, ya kwamba tunapaswa kujua muda huu ni muda wa kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu kama alivyokwisha kutangulia kusema mbunge, ni mradi wa kielelezo. Una faida nyingi sana, faida ambazo zitalisaidia taifa letu. Kwanza, kuokoa fedha nyingi tunazoziweka katika barabara, kwa sababu tutakapopima uzito wa magari ndipo tutakapotunza barabara zetu. Lakini pia vile vile eneo hili litakuwa ni eneo la kibiashara, kwa sababu watu watapata nafasi ya kuuza biashara hapa, na kwa hivyo vijana na wakina mama watapata nafasi ya kutengeneza fedha za uchumi wao. Sisi Wizara ya Ujenzi ni wajenzi na tuko tayari kujenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mikwamo yote, ninaamini ya kwamba unayo maelekezo utakayotupa sisi wasaidizi ili tuweze kuhakikisha kwamba mradi unarejea, na tuko tayari kuyatekeleza yale yote tutakayoelekezwa ili kusudi tuweze kulifanya jambo hili likamilike.